Fagia.
Hamna.
Ungeniambia hata mimi nije nikusaidie.
Hapana bana, ni salama. Unajua siku ya kwanza naingia getini nakutana na wewe. Roho ilistuka. Yaani roho ilistuka nikasema, "Ih, leo nakutana na nani?" Kumbe ni mwanamke fulani hivi mpole. Eh? Yaani kikweli nimetoka kuvutiwa na wewe. Hapo ni mwanamke mzuri sana.
Hata mimi pia, yaani siku ya kwanza tu nilivyokuona nilihisi kama ninaingia dunia nyingine, hata sikuelewa nifanye nini.
Kweli?
Ila yule mama yule yaani simpendi, na kazi ya kunibania bania.
Ah,
Natamani hata siku tupate muda sana na wewe.
kweli. Muda tutapata tu.
Kweli.
Yeah, to enjoy.
Kwa hiyo umeanza umalaya eh? Mimi nilijua tu wewe malaya. Wewe kumbe ni malaya, si ndio? Ina maana kunifanya mimi sina akili, sijasikia wala sijaona, si ndio? Eh? Hivi siku nitakukomesha wewe. Jifanye unaingia tu kwenye anga zangu. Ipo siku ndo utanitambua mimi ni nani. Mimi ni mama Kamba au mama kwa mzazi? Sawa.
Umenipiga?
Eh, nimekupiga ndio.
Umenipiga?
Nimekupiga ndio.
Nenda kumwambia baba.
Kamwambie. Nenda kamwambie. Nenda kasema nafikiri mimi naogopa. Simogopi babako hata naye mwenyewe. Nikija wote na kumuta kumuta na watupa kwenye dustbin. Na wewe ni sawa. Hivyo una akili kweli wewe? Mimi nimekuleta hapa ndani kwa ajili ya kuniridhisha. Nimeona kutoka hapa mpaka kukufuata hapo ulipo, natumia nauli yangu, napoteza muda wangu. Humu ndani humu kuna damu, damu pia yenyewe inaisha. Ndio maana nikaamua nikulete hapa karibu. Nikitaka baba naingia ndani tunamalizana. Sasa wewe hujui kilichokuleta, eh?
Mimi yule pale nilikuwa nimesimama naye tu. Yaani hakuna yani connection yoyote. Si umenielewa? Mimi nakupenda wewe. Na sio mwanao.
Unanipenda mimi? Kinyoya. Kinyoya utafuta nikuloge kinyoya. Kila mwanamke utakayemuona, kila mwanaume utakayemuona uone sura yangu. Kinyoya usitake ujue upande wangu wa pili. Nimetumia gharama nyingi sana mpaka kukuleta hapa. Kwa hiyo naomba ufocus, sawa? Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya kuniridhisha, sio kufanya usafi humu ndani. Sijui unalielewa hilo? Sasa jichanganye. Utalijua jina langu la utoto nilikuwa naitwa nani.
God have mercy upon us. Jesus.
Wema.
Uko wapi, uko wapi, uko wapi?
Wema Kurubuku.
Boss.
Nimekuuliza swali. Nilikuleta hapa uje kulala au uje kulinda lindo?
Hapana boss, yani nilikuwa nimetulia hapa, yani nilikuwa nalinda. Yani mimi na uwezo kuwa nimesinzia ila naona mita 100. Yani nimesinzia na waona walioko mbali wote na waona.
Unaona kila aliyeko mita 100, si ndio?
Yani namuona hata wewe unapokuja nilikuwa nakuona na kupima kwenye darubini, unakuja tu unakuja tu nakupimia boss.
Punguza kulapa. Ulienda wapi ukaacha lindo langu?
Nilikuwa nimeingia mara moja kunya. Unajua tena mafu sijazoea. Hata hivyo nilikuwa naogopa kuingia ndani kama nyumba kama hii. Naenda kunya mimi. Nilikuwa nawaza sana nikasema taweza kufurahi kweli?
Sasa wewe umekuja kunya au umekuja kukaa njiani?
God have mercy upon us.
Kwa sababu mambo ya kwenda kunya kunya amenisababishia jambazi ameingia ndani kwangu.
Hey, yuko na usitaki twende. Yaani
Tulia.
naweza kupambana boss.
Wewe Makurubuku, kazi imekushinda wewe.
Hapana boss, hapana boss. Yaani kazi haijanishinda kwa sababu kwanza wewe kazi, yaani nafanya usafi sana na rinda manyumba.
Nimekuuliza swali, ulienda wapi ukaacha lindo langu?
Nilikuwa kunya boss, nilikuwa kunya.
Umekuja kunya au kufanya kazi? Nini tena my daughter?
Daddy, mama kanipiga. Mama kanipiga.
Kwa nini kakupiga mwanangu? Basi mama, basi jamani. Jamani mpaka mavidole yametokea. Pole mama. Ehe, umekosea nini mama yako tena?
Kanikuta mimi kule nimesimama na yule mkijana ndo kanipiga bila sababu.
Hey! Nilijua ya
Tulia. Wakati binti yangu wa pekee Princess anaongea, hakuna kenge yoyote anaruhusiwa kuongea.
najua boss.
Mwanangu longa mwanangu.
Mimi nilikuwa nimesimama kule na yule kijana. Mama kanikuta kule kanipiga bila hata sababu.
Sasa huyu mama yako naona ananitafuta la rohoni. Mimi mwenyewe toka nimekuzaa kwenye hiki kiuno hiki sijawahi kukupiga. Sasa inakuwaje mjinga mjinga from nowhere anatoka anakuja kukupiga binti yangu? Sikubali. Wewe Makurubu, fanya kazi yako.
Yeah, boss. Hapana boss, yani sikia nikwambie boss. Kuna hapo ukimaliza kuna kaambia nataka nije nikuimbie kakwetu kule boss.
Twende mwanangu. Hebu tulia, twende kwa ngoja nikashughulikie.
Tulikuwa tunaimba vizuri sana.
Ngoja nikashughulikie kesi.
Boss, kama ndio kuheshimiwa kuna majumba kama yani toka nije unanenepa na kula vizuri. Nilikuwa sijai kunya kuna macho mazuri, sasa hivi nakunya kuna macho mazuri. Jamani, jamani, Mungu anipe nini mimi?
Yaani siwezi kurudi kabisa kwetu. Yaani siwezi kurudi ya Mungu na hapa wallahi. Yaani ni mambo ya humu tu. Humu tu. Yeah.